Ndio Mwalimu Peter. Bwana, siku ile tulizungumza mambo mengi sana kuhusiana na Bravo Academy, tulichambua chambua taratibu za kujiunga na nini. Bwana, kama bado unaendelea kutufuatilia, kumbuka tu kwamba kuna Bravo Academy inapatikana Ifakara, Morogoro, na ukitaka kujiunga basi Mwalimu Peter alitaja namba zake za simu, unaweza ukapitia clip ya nyuma ukaona zile namba za simu, lakini sio mbaya, hata leo pia anaweza akazitaja tena. Lakini tulisema kwamba baada ya gemu ya dabi ya Kariakoo ya watani wa jadi miamba ya soka Tanzania kwa maana ya Simba na Yanga, tutarejea hapa tena kuweza kuchambua gemu ilikuwaje, ubora ulikuwa wapi, madhaifu yalikuwa wapi. Lakini matokeo tunafahamu kwamba mnyama kafa moja, Yanga amenufaika, amepata alama tatu. Kwa hiyo matokeo ambayo kwake yana faida kama mtani, lakini pia kwa upande wa Simba naona kidogo kama inaweza ka disappoint au utaelezea kwa ufundi sasa, na ukikumbuka kwamba ametoka kusuluhu and this time anakuja tena anapoteza alama tatu kwa mtani wake, ambayo hii ni mara ya nne sasa anampiga back to back. Karibu Mwalimu Peter.
Asante sana, asante sana.
Ndio,
Nadhani kwa mechi ya dabi ya jana kama tulivyokuwa tunazungumza nyuma pale kwamba kwa nilivyokuwa nimeiweka
ndio, kwenye mizani ya usawa ile
kwenye mizani kwamba hawa kwamba faida yao walionayo, tulisema kikosi kipana na quality ya wachezaji.
Kikosi kipana na kweli tunaona anaingia Chama anabadilisha game
Na unaona mambo anayofanya. Kwa hiyo na huo upande wa pili nilijua kabisa game itakuwa tafu kwa upande wa Simba, wanaweza wakawa challenge Yanga kutokana na aina ya timu walionayo, nyingi ya vijana wengi wanataka kutengeneza tayari jina, yatengeneze ramani yake, historia yake naye kwenye mpira wa Tanzania. Kwa hiyo kweli kabisa.
Na kiuhalisia kweli walikimbiza
Kwa hiyo sasa naweza nikaiweka hivyo kwamba Yanga alinufaika, alifaidika na zile faida nilizompa. Ndio maana uliona game ilikuwa inaenda inaonekana Simba ya kwao, lakini baada ya Simba sasa kuonekana wameenda kwa tempa ile ile, baada ya kuchoka mwenzao anafanya mabadiliko, anaingia mtu huku upande wa pili Simba hakuna mtu anayeingia mwenye uwezo kama yule au zaidi ya yule aliyetoka. Kwa pale ndo game ilipokuwa imeisha. Na ndio maana uliona game kipindi cha kwanza imeenda, unaona kabisa mbona hii Simba game anashinda. Lakini baada ya kipindi cha pili tunamuona Deborah Fernandez kuchoka, ikawa shughuli imeisha. Kagoma kaumia, Hamza katoka. Je, wale wanaokuja kuingia wana impact gani? Sasa pale ndo unapokuja kuona faida ya nini ya kikosi kipana kwamba
Lakini mchambuzi samani, kocha, nyinyi wataalamu wa mpira, miongoni, sijawahi kukusikia wewe, lakini miongoni mwa makocha wengi, wachambuzi wengi huwa mnaonesha kabisa kwamba tunahitaji wachezaji wageni waje kuleta chachu. Lakini ukitazama jana, utanisahisha kama nakosea, baada ya kutoka wazawa Yusuf Kagoma na Abdulrazak Hamza, ndo kama Simba game imebadilika na imeanza kuwa mbovu kwa upande wao, na Yanga ndipo hapo wakatumia hiyo nafasi. Sijui hii umeionaje
kweli hii imeonekana, lakini nadhani changamoto kubwa ya usajili wa Simba ni ule usajili ambao haufanyi mwalimu. Kwa mfano naweza nikasema upande wa washambuliaji, naweza kusema Ateba ni mshambuliaji ambaye mwalimu alipendekeza kwamba namtaka mtu fulani baada ya kuachwa mtu fulani aliyemkuta. Kwa asilimia kubwa timu za Tanzania zinafanya usajili sio matakwa ya mwalimu.
ya mwalimu?
Yaani kwamba mpe mwalimu anayemtaka ili baadaye akifeli unavomuondoa kazini unakuwa umemuondoa kwa haki. Bwana, ulisema tukuletee fulani fulani fulani, tumekuletea na hatuoni impact yake.
Tumekuletea mahitaji yako.
Kwa nadhani kwenye hilo changamoto iko hapo. Timu inafanya usajili lakini si kwamba ni mipango, kuna nyingine wachezaji si mipango ya mwalimu, lakini pia hatuangalii, hatujajipa sifa kwamba tunafanya usajili wa wachezaji wa nje, tunataka wachezaji.
Sasa
Kuna ligi zingine zinaweka sifa kabisa kwamba tunataka mchezaji wa nje ambaye anacheza timu ya taifa, au basi anatoka kwenye ligi ngapi zile za juu zenye ubora, basi unajua kabisa huyo mtu atakaye kuja anaweza kaja kuwa challenge nini wachezaji wa kwetu hapa. Ndio maana sisi ni kawaida mchezaji wa kimataifa wa nje anakuja kukaa benchi, mzao anacheza. Ile nadhani si sawa kwa sababu unakuwa inashika nafasi.
kuchukua wazao maanake inatakiwa iwe kama ni sehemu ya kujifunza zaidi. Sasa ikionekana tena amini kuchukua wageni iwe kama ni sehemu kwa wazawa kujifunza zaidi.
Ni kweli.
Sasa inapotokea wazawa wanakuwa wana nafasi kubwa ya uwezo mkubwa kuliko wageni, inakuwa kama hakuna tija ya kuwa na wageni katika kikosi. Lakini game jana ni game ambayo imezungumzwa sana, mambo mengi yamezungumzwa, ipitia huko mitandaoni, mashabiki wanalalamika, inaonekana refa kufanya fair, kuna penati zilitakiwa ziwekwe, zitengwe na kadhalika. Wengi wanazungumzia tukio la Kibu Dennis.
Ndani ya penalty box. Ile tukio nafikiri ulilitazama vizuri. Ile kiuhalisia ile ilikuwa ni penalty au sio penalty? Ukiangalia katika jicho la kitaaluma zaidi, sio la kishabiki. Maana sisi wengine huko mitaani wanazungumza tu kishabiki. Karibu.
Nadhani kwa matukio ya jana alikuwa yanatokea, unajua refari akiwa uwanjani, yani ndani ya sekunde chache anatakiwa afanye maamuzi, aone, apige filimbi kwa yawezekana kwa sisi tuliofaidika kuona marudio tunaweza tukawa tunaona kama mbona kama inawezekana moja ilikuwa penalty, kwa sababu sisi tunaangalia marudio, lakini ile ukiwa active uwanjani pale pale ufanye move imeenda haraka, kwa sababu vile vitendo vilikuwa ni vitendo vya haraka, alafu ukiangalia na uzito wa mechi yenyewe.
Marudio kwenye move ile
Kwa mimi siwezi nikalaumu marefari kwa matukio ya jana, kwa situation ya game ilivyokuwa. Refa kufanya maamuzi ya moja kwa moja kuweka penalty ilikuwa ni ngumu sana, lakini sisi tunanufaika kwa sababu tumeona marudio.
ilikuwa ni ngumu sana.
Ndio maana na yeye nadhani hata Kayoko akija kiangalia marudio anaweza kaanza kumbe ile nitakia nifanye hivi, lakini uwanjani sidhani kwamba ilikuwa inawezekana kwa refari kuona tukio kama lile.
Marudio na ilikuwa hivi. Prince Dube anafanyiwa faulo, watu wanasema sawa, uamuzi umeonekana kwamba kweli ni faulo, lakini haikustahili tu yule mchezaji aliyocheza ile faulo kupewa kadi ya njano, kwa sababu Prince Dube alikuwa ndo mtu ambaye ndo alikuwa anaenda kumaliza, na yeye alikuwa ni mtu wa mwisho, ni beki wa mwisho kabisa. Prince Dube alikuwa na advantage kubwa ya kufunga, lakini imeonekana sasa amepewa kadi ya njano. Watu wanasema ilitakiwa straight red card.
Nadhani kwa sheria kwa beki wa mwisho ambaye labda tunasema beki alikuwa anazuia mpira moja kwa moja kwamba yule mshambuliaji alikuwa na uwezo, baada ya pale ilikuwa ni kitendo cha kufunga. Kwangu mimi niliona kama tukio lilikopo kwenye engo ambayo si moja kwa moja Dube alikuwa anaweza kufunga. Kweli alikuwa ni beki wa mwisho, lakini sikuona kwamba kulikuwa kuna ni engo ya moja kwa moja kwamba Dube anaenda kukutana na kipa kufunga. Yawezekana hata kama ilikuwa ni hivyo, basi ni makosa madogo madogo, kwa sababu refari ameshaamua vile, kwa sababu yeye ndo anatoa zile sheria na kuzifanya ziwe practical uwanjani. Yawezekana alifanya makosa, lakini kwangu mimi niliona kama ni engo ambayo hakuwa engo ya direct, yani advantage ya moja kwa moja kwamba baada ya pale chance inayobaki ni kwenda kuscore, sababu alikuwa ina uwezekano wa beki mwingine kuingia na ku intercept ule mpira.
Ana advantage ambayo ya wazi sana. Anaingia Chama, mpira wa kutengwa unapigwa. Katika hali ya kawaida ukitazama ule mpira ni kama baada ya kupigwa kuna taharuki imetokea kwa wachezaji wa Simba, ni kama walikuwa wako disorganized, na hisi pengine imekuwa ni utaratibu wa mazoea kwa upigaji wa kawaida pale alipokaa Chama na mazingira yake, na of course ni mtu ambaye anatumia mguu wa kulia. Walitarajia ngoma itapigwa ndani, watu wagombanie, wapige vichwa, lakini Chama anaichonga moja kwa moja. Kamara anajaribu kuuchukua mpira, anautema. Max yupo karibu katika eneo la tukio. Unaona katika eneo la tukio kuna Max, kulikuwa na Mzize, kulikuwa na nani mwingine kama watatu hivi, lakini Simba hata mmoja hakuwepo katika eneo lile. Max anaupiga, unafika mbele, wanataka kuutoa, unaona kabisa kibidi anauingiza mwenyewe. Hii imekuwaje? Watu wa Simba kama walisimama, kama walikuwa na duaa hivi, yani ile movie ni kama waliduaa hivi mpaka goli inakuja kutokea.
Nadhani kikubwa pale kwamba wachezaji yani kutokuwa mchezoni muda wote. Yani ile ni mistake ambayo ukizubaa wenzio wana nini, kwa sababu ule mpira toka unapigwa kipa akafanya mistake, yani muda wote ulikuwa na Simba walikuwa na uwezo wa kunini kurekebisha yale makosa, lakini waliganda, yani kila mchezaji, ndio maana hata mpira ulioenda kwa kijiji naye alikopo anashtuka tu mpira, yani tayari pale, ina maana wachezaji akili zishachoka, hawako tena mchezoni.
Anashtuka tu mpira yeye.
Ina maana pale wangekuwa mchezoni ilikuwa ni rahisi sana kuclear toka makosa yalivyofanyika, faulu imepigwa, kipa amefanya makosa, ameuachia mpira, inapigwa, unaenda unagonga mwamba, unarudi kwa Kijili. Yani muda wote wachezaji wa Simba hawako mchezoni. Kila mtu amekaa kwenye position ile ile aliyokuwepo toka faulu inapigwa. Kwa ikawa rahisi sana kwa Yanga kupata goli. Nadhani ni kuwa mchezoni.
Kuna namna ya kumlaumu Kamara kwa kufuata ule mpira, kwa sababu wengi wanasema mpira ulikuwa unatoka, lakini yeye ndio yupo golini anautazama mpira vizuri sana. Kuna namna yote ya kumlaumu kufuata ule mpira.
Hapana, mimi nadhani kwa upande wangu ninavyoona kitaalamu ilikuwa sahihi, kwa sababu mpira ule ndio lazima sisi, kwa sababu tunakuja kuangalia kwenye TV tunauona kama ulikuwa ilikuwa kama unaenda nje, ila je, yeye aliyekuwa golini kujua kwamba huu mpira kwa nilipokaa, ile ilikuwa lazima ahakikishe kwamba huu mpira ni labda mistake kwamba yule mpira alikuwa anataka kuuchukua moja kwa moja, lakini sikuona kama ulikuwa mpira ambao umekuja kwa uzito wake. Kwa yeye nadhani alirelax, alijua kwamba ule mpira ni moja kwa moja na uchukua na anatulia nao. Baadaye mpira umekuja kumshinda kuudaka moja kwa moja, ndio ukadondokea kwenye miguu ya mshambuliaji. Kwa nadhani uwezo ukamlaumu, kwa Sababu ile lazima kama kipa yoyote uende uhakikishe mpira kwamba huu mpira na ulikuwa na uwezekano kuudaka. Huwezi ukauacha afu baadaye sema kwa nini aliuacha? Kwa sababu alijua unaenda nje. Kwa hiyo siwezi nikamlaumu.
Sawa sawa, ni kujiridhisha muhimu kama golikipa mlinda mlango ambaye ndo mtu wa mwisho. Kwako wewe nani man of the match ukiitazama
Kwa jana.
kwa jana?
Inaleta ugumu kwa sababu huwa asilimia kubwa anasema man of the match anatoka kwenye winning team.
Yes.
Lakini kwa macho yangu mimi nilichokuwa nakiona jana.
Hebu tutoe mmoja huku na huku, tutoe mmoja.
Yaani jana kwa mechi nzima mimi ningeweza kumpa Ibrahim Bacca.
Kwa mechi nzima.
Yaani kwa mechi nzima. Yaani yule jamaa kuna kazi aliifanya ambayo watu wengi sisi tunaangalia vile vitu vya kiufundi.